Hivi kama chuma vile.
Upo kama chuma.
Niko vizuri, niko sawa sawa, namshukuru Mungu na afya njema.
Azizi wawili. Kwanza Azizi hajakustua huyo Azizi wa saa 6 6 huyo.
Hakuna Azizi lonjistua, Azizi wa saa 6 hajanistua, wala Azizi ambaye alizungumzwa jana na Dar es Salaam Young Africans kupitia rais wao haijanistua. Kimsingi kuna muda mwingine mtu anaamua kutengeneza drama tu. Lakini kwa sababu Simba kuna watu wenye weledi mkubwa, Simba kuna uelewa mkubwa, kwa hiyo kila jambo ambalo linaendelea sisi tunalichukulia kwa uzito mkubwa, tunalifanyia kazi, tukishapata majawabu tunaendelea na maisha yetu.
Kama ulivyozungumza wewe kwamba Azizi wa jana ambaye imezungumza na rais wao hajakustua, maana yake ni kwamba bado mpaka hivi sasa bado wanaendelea kunegotiate, hajasaini rasmi mkataba huo. Kwa upande wako wewe unadhani au unatamani kumuona Azizi anabaki au unatamani kumuona Azizi anaondoka kwa sababu ashawafanya vibaya mara kadhaa?
Aziz Ki ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans ambaye amesaini contract na Yanga miezi mitatu iliyopita. Kama watu wanaamua kutengeneza drama za usajili, waache waendelee kutengeneza drama za usajili.
Kwani hizi ni drama?
Ndio wewe uoni? Kwa sababu ukitafuta namna ambavyo miezi mitatu iliyopita aliyezungumza Aziz Ki hana mkataba na Dar es Salaam Young Africans ndiye aliyezungumza Aziz Ki ameingia mkataba na Dar es Salaam Young Africans. Nini maana yake? Mtu mmoja ana kauli mbili. Tusimamie wapi katika hizo kauli mbiu mbili? Kimsingi mimi naamini Aziz Ki ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Aziz Ki ameshasaini contract na Dar es Salaam Young Africans. Haya mambo mengine ya story nyingine ambayo sisi hatuhusu. Kikubwa sisi kama Simba sasa hivi tunamuomba dua Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda wachezaji wetu ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa.
Kwa naamini Aziz Ki amesaini mkataba.
Amesaini mkataba na Dar es Salaam Young Africans.
Kwa hizi ni drama.
Na mimi nakuambia nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Ndani ya siku 3 mpaka 4 wao wenyewe watakuja kuthibitisha, watasema Aziz Ki ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans.
Wamesajiliwa wachezaji zaidi ya 11. Nasema 11 kwa sababu gani? Kwenye kikosi huwa wachezaji wanaoanza ni 11. Lakini nyinyi mliosajili ni zaidi ya kwa wale ambao mmewasajili wanaanza na kuna wengine wanakaa bench. Hauoni kwamba inaweza ikawa na athari kwa namna moja ama nyingine kama wasipopata chemistry mapema?
Mpira ni mchezo wa kifundi sana, mpira mchezo wa kitaalamu sana. Sisi Simba Sports naamini kwamba miaka mitatu iliyopita hatukufanya vizuri. Kimsingi waandishi wa habari, moja mlikuwa chachu wa kuambia Watanzania kwamba Simba wanahitajika kufanya maamuzi magumu, na wengine mkaenda mbali zaidi mkasema wanahitajika kufumua kikosi kizima. Lakini leo Simba tumeamua kufanya mabadiliko mazima kwenye kikosi chetu. Leo waandishi mshakuwa mmebadilika, mnasema chemistry itapatikana. Kimsingi tumesajili vijana kuja kuitumikia Simba. Tuna mwalimu mtaalamu ambaye anakwenda na falsafa kijana ili kuja kuendeleza project ambayo ya klabu ya nini? Klabu ya Simba. Naamini tukisimama kwenye dua na sala, sisi kama mashabiki tukiendelea kuunga mkono management yetu, naamini tutafanya jambo kubwa sana mwakani kwenye ligi ya NBC.
Wanasema wenyewe mnachukuaje kocha ambaye hana historia kuwa kocha mkuu? Yaani kila sehemu anazopita kubwa kubwa yeye ni kocha msaidizi.
Van and Block almaarufu Kishingo, Simba tunamchukua, hajawahi kuwa kocha mkuu duniani kokote. Simba tunamchukua, ndo klabu ya kwanza tunamtambulisha kama mwalimu mkuu wa Simba Sports. Mwaka wa kwanza anaipeleka Simba robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Mwaka uliofuata anachukuliwa na klabu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika, Wydad Casablanca. Hiyo ndo Simba Sports. Tuna watu wa kufanyia analysis katika watu wa michezo hawabahatishi. Na ndio maana kuna mchezaji sisi tukimchukua, tukikaa naye hata miaka 20, tukimwacha Dar es Salaam Africans wanakuja kuokota, kwa sababu wanaamini kwenye mindset zao. Simba wanakuaga wakosei katika mambo yao, hususan katika mambo ya football. Leo hii kuna mchezaji nchi alikuja anaitwa Okra kutoka Ghana.
Ndio.
Tulivyomchukua sisi maneno mengi akazungumzwa, lakini baada ya sisi kumwacha, kesho na kesho kutwa alitambulisha wapi? Ndio mchezaji wa kwanza duniani kutambulishwa na blanket hapo akashindwa kuclick.
Ku click.
Si umeelewa vizuri? Akashindwa. Si umeelewa vizuri?
Kwa Okra ameshindwa ku click kwani?
Ameshindwa kuendana na hali halisi ya mfumo. Lakini huyu Okra walimuona kati hali ya kuwa sisi tumefanyaje? Tumemsajili. Nilichozungumza mimi kwamba sisi tuna watu wa masters. Ni kweli leo unapozungumzia mwalimu wetu mpya bado hana historia ndefu kwenye vilabu vikubwa. Lakini hivi ninavyozungumza na wewe amekuwa kocha msaidizi kutoka timu ambayo amekuwa mabingwa katika taifa la nini? La Morocco. Si umeelewa vizuri? Na sisi tunaamini project ilikuwepo katika klabu ya Simba. Mwalimu na technical bench wanakuja kuisaidia sana timu yetu.
Prince Mpumelelo Dube saa 6 usiku ametambulishwa na Mliwahi kupeleka ofa Azam kumtaka Prince Mpumelelo Dube, lakini kama Yanga wamewapiku hivi kwa Prince Dube, na alivyosema Ally Kamwe anasema sio kwamba nyie mmeshindwa, yani nyinyi hamna uwezo wa kumchukua Prince Dube kama hao wanamtaka.
Hakuna mchezaji yoyote ambaye alikuwa kwenye mipango ya Simba Sports chini ya mwekezaji Mohamed Dewji alimaarufu Mo akakosekana kuja kwenye klabu ya Simba. Haipo.
Sasa mbona mlituma ofa?
Nasema hivi, haipo. Unapotuma ofa ni kuendeleza ofa uliyoituma. Lakini ukishatuma ofa, mwendelezo wa ofa haupo, maana yake kwamba ukustiki katika hilo jambo. Hatuwezi tukasema ukachukua hela kulia ukaiweka kushoto ukasema hela ya kulia alikuwa mtu mwingine, hela ya kushoto ya mtu mwingine. Bado wewe unaendelea kuimiliki katika mifuko yako. Prince Mpumelelo Dube, performance yake ukimwangalia kwenye pichi mapema, wajanja walijua kwamba huyu mshabiki wa timu gani.
Kwamba wanataka kusemaje?
Kwa hiyo kikubwa amekwenda kuitumikia timu yake aliyoipenda.
Kwamba Prince Dube ni mwananchi kutoka moyoni.
Kwa nini hawezi kujua hilo? Ndio mchezaji wa kwanza wa kigeni ametoroshwa akafichwa ndani kama mwali.
Sasa mchezaji anacheza popote.
Hivi mchezaji professional ambaye wewe unajua kazi yako, unaweza kutoka kwenye klabu yako ukakimbia kwenda kujificha ndani? Kazi yako unakula unalala, tunasubiri tarehe zipo usajiliwe utembee. Na ndio maana usajili wake hakufanyaje? Haukuwa moja ya simulizi katika Tanzania.
Sio anasema umevunja rekodi ukiacha ule wa Chama.
Ya nini? Ya nini?
Ndani ya muda mfupi umepata impression kubwa.
Huwezi ukavunja rekodi usajili wa wachezaji ambao umri umekwenda. Unakwenda kuvunja rekodi wasajili ambao vijana ambao wanaweza kucheza mpira. Unajua hapo zamani kabla wewe bado hujachangamka kulikuwa na bendi mbili.
Nani mimi? Mimi wewe.
Kuna Vijana Jazz na kuna Luta Jazi. Vijana Jazz maana yake ni kundi ambalo lilikuwa linaongozwa na nani?
Vijana.
Na vijana. Luta alikuwa anaongozwa na wazee.
Watu wa makamo.
Kwa hiyo kuna muda tunaamini kwenye vijana. Sisi kama Simba Sports, usajili wetu, imani yetu, tunaamini kwenye vijana. Tunaamini project ya vijana inaweza ikapeleka Simba ambapo kila mwana Simba anatamani kufanyaje? Kuiona. Na hii project hatukuanza leo. Rudi nyuma Jadu, jaribu kufikiria. Papa Osman Sako tumeleta nchi akiwa kijana mdogo. Rudi nyuma. Umeelewa vizuri? Peter Banda tumemleta akiwa mtoto. Clatous Chota Chama katika miaka aliyokuwa nayo, ondoa miaka 6 anakuja Simba na umri gani? Simba tunaamini kwenye watoto. Ubora wa Simba tumeupata kwa timu ya sita kwa ubora kwenye bara la Afrika, kushiriki mashindano ya Champions League mara 5 mfululizo, kufika hatua robo finali, kwa sababu tuna project ya nini? Ya vijana. Kwa sisi hatutishwi na huu usajili, na ndio maana usajili huu haukuwa story. Usajili wa story Simba unakwenda kuzungumzia James Mukwala, upo
Kwamba Mukwala kavunja story zao.
vijana tumekwenda kuchukua midfield Deborah Fernandez.
Okay. Mavambo.
Unajua Mungu amefanya vitu vingi sana duniani na ana sifa kubwa sana duniani. Mimi namsifia katika mambo yote Mungu alolifanya, lakini jambo moja namsifia zaidi ya Mungu kujificha kuto kuonekana kwa wanadamu.
Okay.
Laiti angekuwa anaonekana mwaka huu wa kwanza kumsumbua kumwambia Mwenyezi Mungu tarehe 17 mwezi wa 8 kuanza kwa ligi mbali, irudishe rushe nyuma tarehe shughuli ianze.
Unaitamani ligi Kisugu?
Hey!
Na unamtamani nani wa kwanza wakati Yanga ndio mnaanza naye tarehe 3?
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tupige naye tarehe 8 tumfumue, alafu naye tupige naye tarehe fulani tumfumue.
Unamtaka Yanga?
Ndio. Na siku zote kwenye ngao ya jamii si Yanga tunampopoa.
Kisugu unamtaka Yanga?
Mwaka jana tumempopoa tena Tanga.
Kisugu Yanga ana Chama, ana Dube, ana Boka.
Awe na Chama ndio nafuu yetu sisi. Chama yupo ndani, sisi tunapigwa 5 na Yanga. Huyo Chama uniyomtaja katika wachezaji ambao waliandika historia mbaya ya Simba yumo. Sisi tunapigwa 5, Chama yumo hayumo?
Yupo.
Sasa hivi hatuwezi kupigwa kwa sababu hawamo. Sasa hivi na vijana tu.
Kwamba naye alichangia kwani?
Mimi jana nilimpigia simu Ahmed Ally. Nikamwambia Ahmed, kuna watu kumtaani wanaongea ongea sana. Ikiwezekana timu kabla hajasafiri kwenda Misri, tuombe hapo Mwalimu Julius Nyerere hapo International Airport hapo. Paekwe magoli tumalizane na jamaa ndio tutoke. Alikama kapiga simu, kila ukimpigia zineti licha simu unaopiga kwa sasa haipatikani. Labda
Sasa wanasema wanamaliza malizia zile mashine nyingine. Kuna mashine wanasema hujaziona,
tumalize kwanza tumalizane. Tungemaliza. Sasa kama wao kweli hawajamalizana. Wao nasikia kwa taarifa nilizokuwa nazo, washaombaomba na washapitisha nao watasafiri. Tupange tarehe moja ya kurudi tukutane kwa Mwalimu Nyerere tumalizane kwanza.
Oh, mambo na timu kubwa.
Nasema hivi, wao si wanatoka South Africa, sisi tunatoka Misri.
Kaizer Chiefs sio watu wadogo.
Tarehe 27 tukutane International Airport, tuweke magoli pale, alafu tuombe ndege zisitue kwa dakika 20.
Pale pale uwanjani.
Tumalizane pale pale. Alafu tuone wazee, tuone na vijana.
Huko Mavambo kule Aucho.
Nani?
Aucho Khalid.
Unapomtaja Khalid Aucho ametokea Uganda. Kama una simu mpigie. Kuna mtu mmoja muulize anaitwa James Mukwale, unamfahamu? Atasema huyo ndo namba 9 wetu.
Steven Mukwala.
Steven Mukwale unamfahamu? Atasema huyo ndo namba 9 wetu the Crazy Tegemezi.
Aucho anamfahamu vizuri Steven Mukwala.
Wamezaliwa jimbo moja la Jinja.
Yeah.
Nenda kamuulize Jadu ninachozungumza. Kuna muda Watanzania wote mnahitajika kuiombea dua Simba. Kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba ndio kujidai kwa Watanzania wengine. Project iliyoileta Simba Sports ni kuhakikisha nchi inakwenda kusimama katika mashindano ya kimataifa.
Full stop.
Full stop.
Bana, mimi nikushukuru sana. Tarehe 3 sio mbali Kisugu.
Nami niwashukuru sana waandishi wa habari, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri, lakini kupitia vipaza sauti vyenu nendeni mkawaambie wana Simba tarehe 3 mwezi wa 8 katika uwanja Benjamin Mkapa tuna jambo letu kubwa. Tuna siku ya Simba Day. Sisi ndo mamasta, sisi ndo waanzilishi mashindano haya kwenye bara la Afrika. Hawa wengine wanabadilisha majina lakini wanatuiga sisi. Kimsingi mwaka jana tunakwenda kufanya tamasha la Simba Day.
Wakaiweka tarehe 4 hapo.
Tulimaliza tiketi zaidi ya siku 3 mchezo kabla kufanyaje? Kuanza. Mwaka huu tunaenda kuweka record. Kabla ya siku ya Simba Day, wiki moja nyuma iliyopita, tiketi full katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tarehe 8 sio mbali Yanga na Simba.